Nikwambie mtu wa Mungu, ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka ile 1:19 utakuta neno la Mungu linasema kwamba wanawake wa Kiebrania sio kama wanawake wa Kimisri. Wanawake wa Kiebrania ni wanawake waliokuwa na nguvu, wanawake waliokuwa mashujaa, wanawake waliokuwa majasiri, wanawake wapambanaji, wanawake ambao walikuwa wanasimama kwa ajili ya hatima za watoto wao, kwa ajili ya hatima za waume zao, kwa ajili ya hatima za wake zao, za waume zao. Nataka tu kukuambia, haijalishi kwamba uko utumwani. Nataka tu kusema wana wa Israeli walikuwa wako utumwani, lakini katika hali ya utumwa waliokuwa nao haikuwazuia kuwapambania hatima waliokuwa nayo, au kuangalia mateso walikuwa wanapitia, au kuangalia shida walizokuwa wanapitia, au kupitia na kuangalia maonezi walikuwa wanapitia. Walisimama, wakajitambua, wakajielewa. Mtazamo wao haukuwa kama mtazamo walikuwa wanaangalia wa Misri. Mtazamo walikuwa wanamwangalia Mungu, walikuwa wanamwangalia Bwana wa mabwana, Bwana aliyebeba uweza, Bwana aliyebeba nguvu. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba walikuwa wanafikiwa na wakunga wakati wanataka kuwazalisha, wakati amri imetolewa ili waweze kuuliwa wale watoto, wakunga walipokuwa wanawafikia walikuta wameshazaa. Ni kwa sababu gani? Walikuwa wanamwamini Mungu. Nataka kukuambia mwanamke, usiangalie mazingira, mwangalie Mungu. Hata kama mazingira yakubaliki, mwangalie Mungu. Mungu atakuvusha, Mungu atakutoa. Haijalishi mtoto wako anakunywa pombe, haijalishi mtoto wako ni kahaba, haijalishi mtoto wako kwamba ni mwizi anavuta bangi, haijalishi mtoto wako kwamba hakutii. Lakini nataka tu kusema, mwanamke wa Kiebrania, tambua kwamba ni mwanamke wa Kiebrania. Utakaposimama katika nafasi yako, utakaposimama katika zamu yako, ukamwangalia huyu Mungu, Mungu atasimama pamoja na wewe, ataondoa mateso. Hicho kifungo kinachomtesa mtoto wako, kama ni kifungo cha kuvuta bangi kitaondoka, kama ni kifungo cha ukahaba kitaondoka, kama ni kifungo cha laana kitaondoka. Hata kumkatia mtoto wako tamaa, mama, simama, funga mkanda, omba, omboleza kwa ajili ya familia yako, omboleza kwa ajili ya mji wako, omboleza kwa ajili ya mume wako. Mume wako atabadilika, hata kama amechukuliwa na makahaba. Nataka tu kusema, chukua kiwewe, funga kiunoni. Mungu anaweza kufanya kitu, hata kukata tamaa, hata kuchoka, hata kuzimia, hata kuangalia mazingira. Wewe mwanamke, simama kama mwanamke wa Kiebrania, simama omba, simama funga, simama na Bwana. Bwana atafanya. Sisi ni wanawake mashujaa. Mwanamke ambaye ni shujaa angalii mazingira, akati tamaa, achoki, azimii, anaamini Bwana kesho atafanya, anaamini hata kesho kutwa Bwana atafanya, kwa habari ya ndoa yake atafanya, kwa habari ya mtoto wake atafanya, kwa habari ya afya yake Bwana atafanya, kwa habari ya uchumi wa mume wako Bwana atafanya. Hata kukata tamaa na kutia moyo, simama katika jina la Yesu Kristo.